Kumekuwa na baadhi ya migogoro na changamoto zinazowakumba wanawake wengi dhidi ya waume zao, na hata kupelekea maisha ya ndoa kuingiliwa na migogoro ya mara kwa mara. Sasa yafuatayo ni mambo ambayo yanawakera wanawake wengi, ambayo yanapelekea katika kuingia migogoro ndoa nyingi, huku pengine kuwa na mambo kama hayo. Maisha yasiyo ya halisia ama uhalisia, fake life. Wanawake wengi kwenye mahusiano yao hawapendi mwanaume anayependa kuishi maisha yasiyo ya uhalisia. Kwa mfano, mwanaume unaishi kwa kuazima magari, unakopa mikopo ili tu kujionyesha kuwa una pesa ama unaweza, kumbe si urahisi wako. Siku anapokuja kujua hivyo vitu uliokuwa unamfanyia tu ili ufanikiwe kumpata ama kuwa naye, huwa wanakerwa sana. Mara nyingine tabia hii huvunja uaminifu kwenye ndoa ama mahusiano. Hivyo ni bora ukawa mkweli kuliko kuishi maisha ya kuigiza. Kupelekesha. Inasadikika kuwa katika maisha ya ndoa ama mahusiano, wanawake wengi wanachukia tabia ya kupelekeshwa. Mara wewe umefanya hivi, mara umefanya hivi. Japo wengi wao wananyenyekea na kutii amri hizo, lakini maisha yao bado hayana furaha kwa sababu wanaona kama wapo kwenye utumwa wa ndoa ama mapenzi. Hivyo wanawake wengi wanatamani kuelekezwa kama watu wengine, wasikilizavyo mawazo yao na hisia zao kama watu ambao wanajali na kuonyesha ni kwa namna gani ambapo unampenda. Wanawake wengi wanakerwa sana na wanaume ambao wao kipaumbele chao ni mwili wa mwanamke, yaani hawajali hisia zozote. Mawazo yao na kujali kwao ni katika mwili wa mwanamke, kuishi naye tu. Wanawake wengi wanachukizwa na tabia hiyo ya wanaume wenye tabia kama hiyo ambayo humfanyia mwanamke kuwa sehemu ya starehe ama sehemu ya burudiko. Hivyo ni ngumu mwanamke kuvutiwa na yeye kama mwanaume amezidisha tamaa ya kingono katika maisha ya kila siku. Hivyo mwanamke akigundua una tabia hii, moja kwa moja hawezi kuvumilia tabia hii. Atakufanya au atakuacha ili uende na uishi na maisha yako. Kutokuwa na muda naye. Wanawake wengi wanasikitishwa sana na kitendo cha wanaume kusema hawana muda. Mara nyingine tabia hii inawakuta pale labda anapotoka kazini jioni, akirudi badala ya kumpa mpenzi ama mke wake muda ambao alikuwa yuko busy autumie kwa alipofika, lakini yeye anajikuta yuko busy na mambo yake na uchovu wa kupitiliza. Hivyo wanawake wengi wanakerwa na tabia hii, na hapo ndipo unakuta migogoro ya ndoa inapoingia. Kutowasifia. Mara nyingi wanaume wengi wanapotoka majumbani kwao hawaendi kuwasifia wake ama wapenzi wao, badala yake wanapenda kuwasifia watu wengine huko nje. Fahamu kuwa wanawake wengi wanapenda kusifiwa kila mara kwa mara. Hivyo inapotokea mwanamke wako anasifiwa na mtu mwingine, ni rahisi kukuacha na kwenda huko ambako alikuwa akimsifia. Nyingine, wanaume wengi wana tabia za kike. Wanawake wengi wanakerwa na wanaume ambao wapo na tabia za kike. Kwa mfano, mwanaume ambaye anapenda kununanuna, kuzira kila muda ama kubembelezwa kila muda, kwani hali kama hiyo inawafanya wanawake kuona kama yuko tu na mwanamke mwenzie. Kwani imezoeleka kuwa wanawake ndio wenye tabia kama hizi, lakini wewe mwanaume ukiwa na tabia kama hizi inakuwa ni rahisi kuachwa. Mimi naitwa Kiawike JR, mtu pekee ambaye nakupa notification na habari mbalimbali kutoka hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.